Hello guys, these are the some of the reasons why you're not successful in life, and also you're not successful even here in trading. This video is going to be somehow long, but if you are going to listen to it until the end, actually you will learn something new yenye hukuwa unajua. So the first reason is people are not ready to learn. Someone who is somehow clever than you amejaribu kuonyesha hivi na hivi ndio unafanya, ndio unafaa ufanye ndio win here in trading, but uko wewe zile za uongo, hii kitu ifanyi, something like that. So you find that siku zinaenda na there is nothing unaona, uko tu venye ulikuwa. So you are not ready to learn. Then the second thing, people are greedy. Uko zile za someone has deposited, mtu amedeposit $2. From that dollar, $2 anataka afikishe 1000 USD in a day. It happens, but very rare. It happens, but it's very rare. Yeah. The reason number 3, people are greedy. They are very greedy. Uko zile za wewe mwenyewe ndio, wewe peke yako ndio benefit, lakini mtu mwingine asipate anything. For example, this video, someone who's watching this video, you can't take even 1 second, you click like button, then share. Huwezi go weka hiyo click alafu share ama kusubscribe even if you are new in this channel, hata ufollow huwezi, but you may learn something from me, but huwezi appreciate by even liking, share. So kama huja like hii video, like, share kwanza, ama subscribe hii channel ndio ifikie watu wengi. Then those are 3 reasons, yeah. Yeah. Now this account yenye unaona hapa hivi imefika 15.58 USD. Imagine hii account jioni ilikuwa, yani jana time nili withdraw ilikuwa 2.26 hapo hivyo. Nikasongeza kidogo nikaongeza 15 US, 15 cents. So venye niliongeza 15 cents ikafika kama 2.4 hapo hivyo. Then nikakuja nikafanya, nikaonyesha, nikarecord video nikaonyesha venye kutoka hapo 2.4 nikaifikisha 53 hapo hivyo. So nikatulia tulia kiasi. Then from there in the midnight saa 8 hapo hivyo sijalala, nimekaa hapo hivyo kwa market, nimekaa kwa market hadi saa hii nimefikisha 15.58. It's because I have some skills, some good strategies which I use. And then this 15.58, kuna wengine wanaona hii ni pesa kidogo, ni kama 15 bob za Kenya. No, this is USD. Hii amount, let us change together, convert together muone. Let us convert muone hii ni amount ngapi. Okay, that's 2000. Yeah, 2000. Yeah, those are 2000 Kenyan shillings, as you can see. So hiyo ni 2000 Kenyan shillings, as you can see. Now this is my point.